بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين Muhammad وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. ولله الحمد والمنة. Nafikiri sote tumefaidika sana. Kweli kuna mengi sana sikuwa nikiyafahamu ya huyu bwana, lakini nimesikia. Allahu musta'an, sallallahu yahdina wa iyyah. Allah mjaze khairi Sheikh Abul Fadhl hafidhahu Allah Ta'ala kwa yale aliyotuandalia. Mimi yangu ni kutilia mkazo tu ili jambo kama nasiha kwa nafsi yangu na sote. Nitasoma maneno ya Ibn Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi, yaqul: inna bihasabi mutaba'ati ar-rasul sallallahu alayhi wasallam takunu al-'izzatu wal-kifayatu wan-nusratu, kama anna bihasabi mutaba'atihi takunu al-hidayatu wal-falahu wan-najatu. Kwa kadri ya vile utakavyomfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyokupa izza, utukufu na kukutosheleza na kukunusuru. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: walillahi al'izzatu walirasulihi walilmu'minin walakinna almunafiqina la ya'lamun. Kama anna bihasabi mutaba'atihi takunu alhidayatu walfalahu wannajah, kama vile kwa kadri ya vile unavyomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo unapopata hidaya na kufaulu na kuokoka na upotofu hapa duniani na adhabu kesho akhira. Qala fallahu subhanahu allaqa sa'adata ad-darain bimutaba'atihi wa ja'ala shaqawata ad-darain fi mukhalafatihi. Allah subhanahu wa ta'ala amefunganisha kufaulu katika hii dunia na kesho akhira kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuangamia hapa duniani na kesho akhira kwa kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema rahimahullah, faliatba'ihi alhuda walamnu walfalahu wal'izzatu walkifayatu wannusratu walwilayatu watta'yidu wa tibu al'aishi fi dunya wal akhirah. Kwa wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallama watakaomfuata kikweli ni uongofu na amani na kufaulu na izza na kutoshelezwa na Allah na kunusuriwa na kusimamiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kutiwa nguvu na kuishi maisha mazuri hapa duniani na kesho akhira. Walimukhalifihi dhillatu was-saghar, katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma inda Imam Ahmad wa ghairihi, يقول النبي صلى الله عليه وسلم: وجعل الذلة والصغار على من خالف أمري. Yoyote anayekhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi hakuna atakayekufaa hapa duniani, ni mpaka urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maadamu umekhalifu mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi jua ni lazima utaingia katika udhalilifu na utwevu. Waju'ila dhillatu was-saghar ala man khalafa amri, tena wal khawfu wad-dalal wal-khidlan wash-shaqa'u fi dunya wal-akhirah. Nani ambaye ataka kuingia katika kundi hili la upotofu, la kukosa nusra na kunyimwa nusra na Allah subhanahu wa ta'ala, na kuangamia hapa duniani na kesho akhira? Kama alivyotaja Sheikh hapa, nyote ambao mwenda kinyume na hii da'wa, na mara nyingi tunasisitiza kuwa ni hii da'wa, ama sisi binadamu tuweza kupata au kukosea, lakini wallahi hii da'wa haikosei. Da'wa aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam haikosei. Huwezi kuizungumza ukafaulu. Labda uniweke mimi hapa uanze kunizungumza, ama umweke Sheikh Abu Hashim umzungumze, utatafuta sehemu utapata tumekosea. Lakini wallahi kama waizungumza da'wa salafia, haiwezekani kivyovyote kuipatia makosa hata kosa moja. Na ndio hizi fedheha mlizozisikia jana na leo, na bado watazungumza wengi, lakini huu ndio utakuwa mwisho wao.
Atakayezungumza kwa ilmu kama anavyodai utamkuta kuwa ni maneno tu ayachukua na shubuhat na kuzunguka huku na kule, lakini hakuna hujja aina yoyote ambayo inaweza kusimama dhidi ya hii da'wa. Bora kwenu muikubali, muifuate, ni salama kwenu fi dunya wal akhirah biidhnillahi ta'ala. Ama ukikaa ukipinga, basi wallahi hii hali iliyofikia hii da'wa hakuna mtu anayeweza kuizuia. Ilifikia wakati ilikuwa tukikaa madarasani wakihudhuria mtu mmoja wawili peke yake, na alhamdulillah duatu wa sunna wakaendelea kulingania mpaka ikafikia hali alhamdulillah wengi katika watu wameelewa. Sasa kama vile Allah alivyoipa izza hii da'wa, basi wewe pata ibra tu. Na huyu bwana anayezungumziwa hapa wallahi ni ibra kwa kila anayelingania katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii aya imekaririwa sana na kuna maneno mazuri ya Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala ameyataja katika kwa nini Allah akamfananisha huyu ambaye alikuwa mwana wa chuoni akawacha jambo la kuifuata ilmu Allah aliyompa akaifuata dunia, vipi amefanana na mbwa? Wallahi utashangaa sana. Yani Allah ametumia maneno mazuri kabisa, ni vile vile alivyo. Watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب. Nani anayekubali mfano mbovu kama huu? Ndio yale mwisho tambua watukana watu. La, hii ni aya katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiona kofia ya kutosha wewe vaa tu. Asalamu alaykum.